Ruto is trying to whip nini ya wabunge, emotions za wabunge vile Ruto anataka, because nimeona watu wengi wakitaka kujiuliza kunaendaje. Niwaambie ukweli ni kwamba Ruto is looking for a way to be impeached. Hiyo ndio anataka yeye mwenyewe, anataka hivyo. Anajua hataki aibu ya 2027. Ruto hataki aibu ya 2027, na ulisikia akisema yeye ni consumer wa low intelligence, yaani intelligence yote inaishia kwa meza yake. So yeye anajua kabisa 2027 it's a gone case, na ameona wabunge there's nothing much they can do for him. So he's trying to use two tricks. Tricks mbili anataka kutumia. One, anajua Kenyans wamekuwa wakisema apigane na ufisadi. Huu ufisadi anapigana nao, anaweza enda full throttle, full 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 throttle kwa wabunge mpaka waende wafungwe. That one he can do. He's capable of doing that. But more importantly, mimi naona anataka wamuimpeach, na kabla wamuimpeach ataresign. Akiresign ataachia Kindiki. Kindiki in 2 years hataweza kufanya anything, atalemewa mpaka museme afadhali Ruto. So Ruto is that is the method he would want to use. Na nikiangalia kwa mbali, hiyo ndio njia nataka kutumia. Na wabunge hiyo ndio kitu waoni, wanasema tutaweza muimpeach. Hiyo ndio that is what he's looking for. Wacha kusema mnaweza muimpeach because hata wapembeleza, anataka mumuimpeach na yeye hatakubali kwenda kama Gachagua oh, to the end. Anataka hapo katikati, akisikia amekuwa impeached, anataka kuwa impeached, aseme wacha ni resign ndio I shall fight another day in 2 years time. So, hata yeye sasa ashawahi sema kwa hii mitandao kwamba tukimtoa tutamtafuta. Anataka tumtafute in 2 years time because hii miaka 2 imebaki, Kindiki would be able to do anything. He would be able to do anything. That one I can tell you for a fact. So 2027 utasikia watu wakiuliza, "Hey, afadhali Ruto, afadhali Ruto, Ruto ako wapi Samoei, ako wapi Kasongo and all that." So that is the trick. So nyinyi wabunge, wacheni kuhangaika sana, kujisumbua, mtafanya hivi, mtafanya vile, mnalalamika na Ruto had all the right. Okay, mimi I've been critical to Ruto, nimekuwa nikimcriticize kabisa throughout. He has not been my darling, amekuwa mtu ambaye namchukia, lakini tutofautishe kidogo hapa, tutofautishe. Yeye ndiye alisema nyinyi ni wafisadi. Baada ya kusema mnakuja kujitetea na kutuambia ati Ruto ni mfisadi. Hiyo ni kujitetea kwa aina gani? How stupid are you? You should have told us that much earlier. Lakini yeye kwa sababu ni mwelevu kualiko hata mkuu wa wengi, ameweza kusema nyinyi ni wafisadi. So hata mkijitetea hatuwezi wasikiza nyinyi. In fact, tukiulizwa Ruto kama anaweza endelea na wafute nyinyi wote, nyinyi avuje hiyo bunge yeye aendelee, majority would go that route. So the president yeye ndiye ametuambia nyinyi ni wakorofi na nyinyi ni wafisadi. Kama nyinyi si wafisadi na Ruto ndiye mfisadi mkubwa, mungekuwa mmetuambia hivyo mbele yake. Sasa amewatangulia, wacheni kujitetea na yeye kusema yeye ndiye anapeana, sijui yeye ndiye mfisadi zaidi, yeye hakuna.
Nothing. In fact, Kenyans, mkiangalia hawa wabunge jana wakiongea kwa parliament, wanasema ati walipitishia, Ruto aliwapelekea finance bill wakampitishia, akawapelekea SHA wakampitishia, akawapelekea housing levy wakampitishia. Hakuna mahali wabunge wamesema walipitishia wananchi wa Kenya. Hakuna mahali wametaja wananchi wa Kenya walipitisha kulingana na wananchi wa Kenya wenyewe. Hata hiyo anti-laundering whatever bill, money laundering bill, hata hiyo wanasema walipitishia. Sasa swali kubwa ni gani wamepitishia Wakenya? Kwa sababu hizo zote, most of them ni zile Wakenya walikuwa nasema usipitishe. So wasikuje wabunge kutu confuse. No. In fact, si Ruto akisimama pale na wananchi wasimame pale, mimi I would rather go kwa Ruto, kwa president mwenyewe badala ya kwa hawa watu MPs hawa. Na kwa sababu wangetuambia beleni kabisa, wangemgomea waseme hapa we have a very corrupt president. They did not, hawakutuambia hiyo, hawakusema, hakuna kitu walitaja. Saa hizi ndio wanaanza kujitetea kusema rais ni mfisadi. Saa hizi ndio wanaanza kusema hizo bill zirudishwe, sijui wafanye marekebisho, ndio wazikatae, ati wa punish president. Let me tell you parliamentarians, president is done with you people. Hata kuna bill ingine atalete mkipitisha. Remember, hata msipopitisha bill, president has a reason now kusema si mimi nimekataa kujenga hii barabara, ni wabunge wenu. Unaona? So hakuna vile mtatesa rais. Na simtetei manake I cannot vote for him. I cannot vote for him. That's for sure. I cannot. But ikawezekana wakaletwa pale, wabunge wakawekwa pale na rais akawekwa pale, mimi nitaenda kwa rais. But siwezi vote 2027, we have our own plan. Sisi watu tu wananchi washaamua vile waliamua. But wabunge, for now you are the most useless lot we have ever seen in this country. Hivyo basi mwache kususumbua kujitetea. Wache ni kusema rais ni mfisadi, maana yake sisi ndio tulikuwa nasema rais ni mfisadi. Sisi wananchi huko tulikuwa nasema rais huyu wetu ni mfisadi sana, si nyinyi. So msieje kuiona saa hii nyinyi. Saa hizi mnataka kujifanya ndio mnajua ati rais ni mfisadi. Saa hizi ndio mnataka kujifanya mnajua ni mfisadi. Yeye amewatangulia na nyinyi ndio wafisadi for now, mpaka siku ile mtarekebisha. Alafu sasa mshike koo mwambie hata wewe na yeye hata mumuimpeach because that is what is hajawaachilia. In fact hatawasukuma mpaka mwisho, mpaka mpeleke nyumbani. Mkiulete motion ya kumimpeach, hata goja yanatoka. Na hivyo ndivyo utaona. Thank you so much, Kenyans. Wacha tufuatilie tuone vile kutakuwa.